Nimesema mambo matatu yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Niliwaambia majuzi kwamba kutakuwa na state funeral in East African countries. Mtu yoyote asikudanganye, kuna kwenda kuwa na state funeral Tanzania. Wanakwenda kuwa na msiba wa kitaifa, msiba wa kitaifa. Unaona, nimeona watu wananiuliza kwa TikTok, "Oh, Prophet, sasa Samia ameapishwa, mbona imeenda hivyo?" Tafadhali follow the prophecies keenly, keenly, keenly. Subiri. Nilisema kitambo kwamba farasi nimeona ni mbili, moja haina mtu juu, na nikasema opposition wangejua wangeweka mtu juu, sababu farasi yao ndo iko na mbio kuliko ile ya kijani. Lakini naona uchaguzi ikienda, ikiwa farasi ya pili haina mtu juu. Wale mmekuwa mkifuatilia, you know very well. Now this is what is going to happen. Misiba ya kitaifa inakwenda kufanyika Tanzania, na ni misiba ngapi? Ine. Ine, my God, misiba ine ya kitaifa, misiba ya kitaifa ngapi? Ine Tanzania, misiba ya kitaifa. In English we call it state funerals. Four in Tanzania, four. Four state funerals. I saw four state funerals and I'm just sharing this, what I saw, what I saw. That's what I'm doing. I am just sharing with you what I saw. Four state funerals. Kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi huyu na kiongozi huyu. Viongozi wa serikali na viongozi wa upinzani. Oh, Prophet, unasema viongozi wa upinzani wanafanyiwaje state funerals? Na wao ni viongozi wa upinzani nao. Nisikilize vizuri, this is what is going to take place. This is what exactly will take place. Hawa viongozi wa upinzani, this is what I saw. Watanzania mlikuwa mnatuchekelea Kenya wakati tulikuwa na maandamano huku na broad based government. Do you know I saw Tundu Lissu in State House, Tanzania. I saw Gwajima in State House, Tanzania. I saw opposition leaders in State House, Tanzania. Nimeona viongozi wa upinzani wakiwa pamoja na Samia Suluhu. Na hii kitu mtakuja kuiona wote wote, mtakuja kuiona wote, Samia Suluhu, Tundu Lissu, kina Gwajima and all those wakiwa pamoja. Na wanasema tuje pamoja kwa sababu ya nchi, tuje pamoja kwa sababu ya amani ya nchi, amani ya kitaifa. That is it, amani ya kitaifa.